Na kushukuru, na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu tena kwa jina la Yesu. Ni nafasi nzuri ambayo Bwana ametupa kukaa katika darasa, tutajifunza kwa sehemu. Yako mambo ambayo tumekuwa tukienda nayo tukijifunza kuhusiana na kanisa, na ziko hatua ambazo tulipita nazo, na leo tutaenda kuingia katika hatua nyingine ambayo tutakwenda kuangalia vitu fulani fulani ambavyo ni vya kawaida sana, lakini vinafaa katika maisha yetu ya wokovu. Amina. Kwamba sisi kama kanisa kuna hatua ambayo tunayoifikia ambayo tunahitaji kuanza kuzijua zile niseme kanuni ama sheria ama amri ama mapenzi yake Mungu. Nitaje hiyo kama mapenzi yake Mungu ili tuweze kuenda kuishi katika njia zake. Kwa hiyo kuyafahamu mapenzi yake Mungu utatupa sisi nafasi nzuri ya kuweza kuyaishi mapenzi yake. Amina. So kwa sehemu tutakwenda kuangalia leo ili tuweze kuona tutafika mahali gani katika maisha yetu ya wokovu. Kama tumekuwa tukijifunza, tunaona kwamba kuna jinsi ambavyo mtu anaweza kwamba amekaa ndiyo kwenye wokovu kwa muda wa miaka ama kwa muda fulani, lakini katika ulimwengu wake wa rohoni mtu huyu anaonekana kwamba bado ni mtoto kutokana na yale ambayo hajaweza kuyafahamu ili aweze kuyatendea kazi. Na kuna mwingine unakuta amekaa katika wokovu, lakini ndani yake anakuwa amebeba majina ambayo nitayaita ni majina ya makufuru, kwamba kwa sababu ya kutokujua nini ama jinsi gani ya kuweza kuishi mbele za Mungu, akajikuta kwamba anahesabika ama anaingia katika kufanya uzinzi na shetani. Nikisema uzinzi, kuna uzinzi wa rohoni. Uzinzi wa rohoni ni kujiungamanisha na shetani, kwa maana kwa njia ya matendo yako, kwa njia yoyote ile, maneno. Unaweza ukawa una maneno yanayotoka katika kinywa chako ambayo yanakuingiza wewe kufungamanishwa na shetani. So ukajikuta kwamba unabeba jina la kufuru ama makufuru pasipo wewe kufahamu. Ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 17 mstari wa 3 anasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa na dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna jinsi ambavyo mtu unaweza ukawa kuna vitu fulani fulani ambavyo unakuwa navyo, lakini kumbe unakuwa umekunywa katika kikombe cha ghadhabu ambacho kimeshikwa na mwanamke huyu ambaye tunamuita ni kahaba. Biblia inamuita ni kahaba, kwamba anaitwa kwamba ni kahaba kwa sababu ile roho ya ukahaba ama ya uzinzi iko ndani yake. Yeye ndio anayewadanganya ama hiyo roho. Maana tunaposema hivi inamtambua kama mwanamke, lakini tunapomtaja tunahitaja ni roho kamili inayotenda kazi, kwamba kuna watu ambao ndani ya wokovu lakini wana jinsi ya kushindwa kujizuia katika namna yoyote ile ambayo aweze kujiengua katika hali fulani ambayo inakuwa bila yeye kujua, anajikuta kwamba yuko chini ya kivuli cha mwanamke huyu kahaba. Kwa hiyo unakuta anakunywa katika kile kikombe ama katika ule mkono ambao Ameshika yale machukizo katika mikono yake, ambayo ni machukizo na machafu ya uasherati wake. Sasa huyu mwanamke ni ile roho ambayo inawafanya watu kuweza kufanya uzinzi ama kufanya zinaa na shetani, kwamba watu wanafika mahali wanashindwa kujiengua, kwa hiyo wanabaki ndani ya wokovu, lakini wakiwa wanamtumikia shetani kwa namna moja ama nyingine katika matendo yao, maneno yao, tabia zao na mambo fulani fulani ambayo yamekaa kinyume na Mungu. Tabia ambazo labda kama ni mtu wa hasira sana, ni mtu umebeba machungu, hayo yote ni yale makufuru yanayokaa katika kikombe chake ambacho amekishika yeye. Lakini inakuwa sasa mimi ninapoingia kuyatenda hayo, tayari nakuwa nimeshiriki katika kikombe hicho, ni kwamba nimekunywa katika kikombe, yale machafu yaliyoko katika kikombe hicho kichafu ambacho kimebeba uasherati. Kwamba kitendo cha mimi kutenda jambo hilo, kitendo cha mimi kunena maneno yasiyofaa na kuwa nimekunywa katika kikombe hicho ambacho kinaniingiza mimi kufanya uasherati na shetani, kwa sababu mimi ni bibi harusi wa Kristo. Kwa hiyo kama mimi ni bibi harusi wa Kristo, kuna vitu ambavyo, ama kama mimi ni kanisa, kuna vitu ambavyo havipaswi kuonekana ama kusikika katika kinywa changu. Kuna maeneo, kuna vitu ambavyo havipaswi kuonekana katika maisha yangu. Sasa vinavyoonekana na watu wengi wanashindwa kuelewa, hasa watu waliookoka. Watu waliookoka tumependa kuchukulia vitu katika hali ya kawaida bila kuelewa kwamba kila kitu, tumejifunza ya kwamba kila kitu kina msingi wake. Tumejifunza habari ya madhabahu. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna kitu ambacho kinatendeka kama hakina mwakilishi wake. Kimewekewa mwakilishi aliyebeba kile kitu. Kwa hiyo ile ni roho kamili inayotenda kazi kutoka kuzimu, ambayo roho hiyo ndiyo ambayo inawafanya wana wa Mungu kufanya zinaa na shetani. Kwa hiyo zinaa ile, kwa kufanya kitendo ambacho ni kinyume na Mungu, nina maana kwamba mimi nashiriki tendo hilo la ngono na shetani kwa namna ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunamuona huyu mwanamke ambaye kazi yake kuu ni kuwafanya watu waweze kuingia ama kuishi katika uzinifu ama kufanya uasherati na shetani. Na hii ndio roho ambayo inawahamisha wana wa Mungu kwenye utakatifu, kwa sababu ukiona jina lake limeandikwa ni Babeli Mkuu, mama wa makahaba. Kwa hiyo yeye ni mwanamke ambaye ndiyo amesimama kama mama kwa ajili ya wale makahaba wote, kwamba siku hiyo ambayo wewe ambaye ulikuwa umeokoka kama mimi ambaye nilikuwa nimeokoka, lakini maisha yangu, matendo yangu yalikuwa yanaenda kinyume na Mungu, ina maana kwamba siku naondoka duniani ni huyu ndio anayekwenda kunipokea, kwa sababu ndio nilikuwa nakunywa kutoka katika hazina yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa naingia kwenye benki yake, mimi ndio nilikuwa naingia katika ile hazina ambayo yeye alikuwa ameishikilia. Kwa hiyo kila roho ina sehemu yake na ina vitu vyake ambavyo vimebeba kwa ajili ya kuwakilisha ufalme wa shetani, ili wale wanaojiungamanisha na hiyo roho kupitia matendo, maneno, ndiyo tabia na muonekano na mengineyo mengi ambayo tunayafanya hapa duniani tukichukulia kwamba ni ya kawaida. Lakini nataka leo niseme na wewe, na hivi ndio vitu ambavyo tunashindwa kufundishwa ndani ya makanisa, tunashindwa kuvielewa, alafu tunajikuta ndani ya kanisa tunachukulia dhambi kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini nataka niseme kwamba dhambi sio kitu cha kawaida. Dhambi imebebwa na mwakilishi ambaye anawakilisha dhambi hiyo. Kwa hiyo wakati ninapojikuta mimi nimeingia na kuitenda dhambi ile, ni kwamba tayari nimeshajiungamanisha na yule aliye mwakilishi wa hiyo, na ni kwamba yeye anakuwa ameshanikamata katika himaya yake. Napokuwa nimekamatika katika himaya yake, ndiposa sasa ananifungia nira. Ananifungia nira na kunifanya kuwa mtumwa wake. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa nafanya kama kitu kidogo tu, lakini matokeo yake baadaye inakuja kutokea kwamba ni mazoea. Kwa hiyo mtu hata kama huwezi jua, hivi ni vitu ambavyo huwezi kujua. Unaweza kukaa na mtu akakushauri kitu na ukaona kwamba kweli ushauri amenishauri ni mzuri, Lakini ndani ya ule ushauri kumebeba sumu ambayo inakuja kukamata wewe na kukuingiza, kukufungia kwenye nira na wewe hujui. Kwa hiyo unafika mahali unaanza kujikuta kwamba unalemewa ama unalemea upande fulani ambao unakuwa huna uwezo tena. Unaona kabisa kwamba hiki sicho, nataka kuondoka lakini sina uwezo wa kuondoka. Ni kwamba tayari ulishafungiwa nira. Kitendo cha wewe kukubaliana tu katika ulimwengu wa roho umeshajiungamanisha naye na ulishafungiwa nira. Sasa neema ya Mungu iweze kututosha, na mara nyingi tunafika mahali pa kuhalalisha mambo yasiyompendeza Mungu tukayafanya kwamba ni sahihi na ni sawa kwetu, tukielewa kabisa kwamba Mungu ni wa rehema na Mungu ni wa msamaha na Mungu mwisho wa kwisha atachukuliana na sisi kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema. Lakini nataka tujifunze kitu kimoja na tuweze kuelewa ya kwamba bado Mungu ana principles zake. Bado Mungu ana misingi na misimamo yake ambayo aliyoiweka. Na misingi yake hiyo aliyoiweka ndiyo na yeye anayoisimamia. Kama jinsi ambavyo shetani alivyoweka mawakala wake, amejenga misingi yake na akaweka wakala wake ambao nikisema wakala namaanisha katika ulimwengu wa roho, kama tulivyomsoma Mama Luka. Wachana na wakala wa hapa duniani, kwamba mwanadamu anaweza kuwa pia wakala wa shetani na akakunyanyua akakuondoa kwenye utukufu akakuingiza kwenye shimo. Lakini nazungumzia wakala ambaye ni mwakilishi wa shetani, aliyemtenda kazi, anayetenda kazi kwa ajili ya shetani huko kuzimu, anayetumika kwa ajili ya kuwakusanya watu na kuwaingiza ama kuwanywesha katika kikombe kile ambacho alichokishika yeye. Kwamba yeye ameshikilia kikombe na ndani yake kuna hivyo vitu vimekaa kama kinywaji, vimekaa kama kitu ambacho unakunywa. Kwa hiyo unapokifanya unakuwa unakunywa kwenye kile kikombe. Unapokifanya unakunywa kwenye kile kikombe. Na unapokunywa katika kikombe chake ndivyo unavyoendelea kushibisha sasa nafsi yako na mwili wako katika matendo yake. Na unapoendelea kushibisha sasa ndivyo ambavyo unavyoendelea kuruhusu sasa nguvu ya ile roho iweze kushika nafsi yako kikamilifu, mpaka utafika mahali wewe huwezi kujiona, wewe huwezi kuelewa, lakini mtu aliye nje ndio anakuona. Sasa na huyu mbona sasa tena sio yule, ama na huyu mbona yuko hivi, lakini wewe huwezi kujiona kwa sababu unapokunywa katika kikombe kile, jinsi unavyoendelea kunywa ndivyo unavyoendelea kulewa. Kwa hiyo unapoendelea kulewa katika mvinyo ule, wewe unaendelea kuwa sawa. Si ushakutana na walevi njiani? Mlevi, hakuna mlevi njiani utakomwambia kwamba yeye mlevi atakubali. Yeye anaona kwamba yuko sawa. Anajitahidi kwenda kama vile anajikaza, lakini wewe unamwona anapepesuka, lakini yeye anaona yuko sawa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo unapoendelea kukinywa kile kikombe chake ndivyo unavyoendelea kulewa, na unavyoendelea kulewa ndivyo unavyoendelea kuondoka katika utukufu wa Mungu, kuondoka katika mapenzi ya Mungu, kuondoka, na hautaweza kugundua haraka. Ni mpaka kile kileo kitakapokuwa kimekulevya kabisa na ukafika mahali ukapoteza fahamu. Utakapokuja kuzinduka, yani kupoteza ufahamu, utakuta umelala. Utakapokuja kuzinduka ndio utakuja kukuta kwamba kuna kitu kimeenda makosa kwangu. Kwa nini hali hii inanikuta? Kwamba utakapozinduka ni wakati ambapo uharibifu utaanza kufanyika kwako. Kwa sababu wewe ukisha kunywa, yeye kazi yake ni kukunywesha. Anakunywesha, anakunywesha. Unaendelea kujaza na kujaza mapafu yako unaendelea kuyajaza, unaendelea kujaza, unaendelea kuongezeka. Lakini inapofika mahali anaona huyu ametosheka, ndipo yeye hutumia sasa vibaraka wake ambayo ni mapepo. Anatumia vibaraka kwa sababu hao tunaosema ni roho, ni wale ambao ni wasimamizi wakuu. Lakini sasa ndio vibaraka wao ni wale mapepo ambao ndio sasa wanatumika wao sasa kwa ajili ya kuja kuanza kuharibu. Wanakuja kuanza, wakija sasa ndio katika ile Yohana sura ile ya 10 mstari wa 10 anasema mwivi haji ila auwe, achinje, aharibu. Kwa hiyo sasa wanapokuja wale wanakuja kama wawakilishi kuja kuiba. Wanakuja kuiba talanta, wanakuja kuiba dhamana ambayo iliyoko ndani yako, kwa sababu wanajua sasa ulishaleweshwa na hakuna ufahamu ulioko ndani yako juu ya kile ulichonacho cha Mungu. Naomba unisikilize vizuri. Hakuna ufahamu ulioko ndani yako tena kuhusiana na ile dhamana ambayo Mungu aliweka ndani yako.
Sasa wakati huu ndio wakati ambapo shetani anakuja kuiba kupitia wakala wake, na sio shetani anamtuma, ni ile roho ambayo wewe umenywea katika kikombe hicho. Kwa hiyo ndio watakuja wataiba. Wakiiba, wanavyoiba ile dhamana ambayo iliyoko ndani yako, ndivyo unavyoanza kuwa kubakia mtupu, na hautagundua kwamba kuna vitu vinafanyika ama unaibiwa. Wataiba, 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 wataiba. Utakuja kugundua wakati unapotaka kuvitumia. Kwa hiyo wakati mwingine mwizi anakuja anaiba kitu ambacho, na wanapoiba hawachukui kile cha kuonekana mwanzo, wanaanzia mwisho wakija mwanzo. Kwa hiyo hautaweza kugundua ya kwamba kuna kitu kimeibiwa kwangu, kwa sababu kila ukilala ukiamka utakiona kile kilichoko hapo mwanzo, lakini kule ndani kuna shimo, na lile shimo litaendelea kukufanya ubakie kuwa mtupu, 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 unasogea, mtupu, unasogea, mtupu, unasogea, mpaka inafika mahali sasa, wakati unapokuja kugundua kwamba huna kitu, ni wakati ambapo huna tena uwezo wa kukirudisha, kwamba unajikuta kwamba huwezi tena kukipata kile ambacho kilichopotea. Na sasa tayari kilichojaa kwako ni kile ulichokunywa kwa yule mwanamke kahaba. Kwa hiyo ule uharibifu ambao alioupanda ndani yako ndio ulioko sasa, ndio ulioshamiri ndani yako, na ule sasa ambacho ulichokunywa ama ulichokula kutoka kwa yule mwanamke ndicho kinachoendelea kukuwekea ganzi na kuweka uzito ndani yako, ushindwe kuweza kupata ile nguvu ya kuamka ama kupata tu ufahamu wa kuweza kurejesha kile ambacho kilichopotea. Kwa hiyo mtu huyu asipoweza kupata msaada wa karibu, basi anakuwa ndio amepotea. Amepotea katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa kawaida bado anaonekana. Anaonekana akiwa ni mtu, anaweza kaonekana yuko kanisani, anaweza kaonekana pia akifanya huduma wakati mwingine, lakini ndani yake ameibiwa na hana kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine, wakati bado vinaenda vikiibiwa, mtu anabaki anatendea kazi kile ambacho anachokiona kiko pale mbele, maana hakijafikiwa bado. Kwa hiyo unaona tu kwamba bado unaenda, unaona kwamba bado unaenda, lakini itakuja kufika wakati utajikuta kuna kitu nilikuwa nafanya, lakini mbona siwezi tena kufanya? Ndio unakuja kushtuka sasa. Kuna jinsi nilikuwa natumika, lakini mbona sioni tena kama natumika? Utaanza kuvuta kumbukumbu, utaanza kuona vitu, utaanza kukumbuka vitu ambavyo ulikuwa ukifanya, lakini sasa unajaribu kuviingiza katika utendaji, unaona kwamba haviwezekani. Na ni kwamba haviwezekani kwa sababu havipo, na hata ukajaribu vipi huwezi. Ni kwamba pale sasa ina maana kwamba ni kazi ambayo inatakiwa ifanyike. Kile ulichokunywa wewe kinatakiwa sasa kiondolewe, maana hakiwezi kurudishwa kile kilichoibiwa wakati tayari pale mahali pameshajazwa kitu chingine. Kwa hiyo inatakiwa kile ambacho ulichokunywa kiweze sasa kuondolewa. Ina maana pale sasa unatakiwa ni huduma ya kiutumishi sasa inatakiwa isimame na kuweza kutenda kazi, ili sasa mtu huyu aweze kurejeshwa tena mahali ambapo alipokuwa. Hizi ni hali ambazo watu wengi tunakuwa nazo, lakini tunakuwa hatujielewi. Kwa hiyo inafika mahali tu mtu anasema kwamba jamani, sasa sijui ni nini kimempata, sijui kimempata nini, sijui kimemkuta nini, sijui kimemkuta nini. Sio kwamba sijui kimemkuta nini, kuna mahali kilianzia, lakini kwa sababu shetani anafanya vitu very technically, yani anafanya vitu kwa, ndio maana anaitwa yeye ni mjanja, haendi kichwa kichwa kama jinsi tunavyoenda sisi. Yeye anakwenda akiwa ana mipangilio. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba nikifanya hivi mpaka ikifika wakati anaweza akatega mtego wake akiwa anajua kabisa mtego huu utamachua baada ya miaka 5, na hana haraka, atasubiri akienda hatua hatua. Ni sisi ndio tunakurupuka kama ambaye hatujui tunaenda wapi, kwa sababu huwa hatujui tunaenda wapi na hatujui tumebeba nini. Lakini yeye anakwenda kwa hatua zake alizozipanga, hana haraka hata kama ni miaka 10. Sikilizeni niwaambie, nilikuwa nasema kanisani wakati tukiwa kule, kwa wale ambao walikuwepo, ni vile hawapo sasa. Nikawa nasema kwamba wakati Bwana anasema na mimi kuhusu technology, hii mambo ya watoto hizi play games, michezo ya kwenye kompyuta, ni wakati ambapo Tanzania kompyuta zilikuwa hazijaja. Kwa hiyo alikuja mtu mmoja alikuwa anasoma Sweden, Baba yake alikuwa tajiri kule Moshi, akawa sijui ndo aliokota kompyuta, maana wakati huo walikuwa wanatupa tu kompyuta, akabeba nyingi, akarudi Tanzania, akaja akafungua chuo cha kompyuta. Hamna, kulikuwa hakuna chuo, sijui Dar es Salaam, mimi nasemea Moshi, kulikuwa hakuna chuo. Akafungua kile chuo akaanza kufundisha. Sasa akatengeneza ratiba ya Jumamosi kwa Jumamosi, watoto wao wanapelekwa, wazazi wanapeleka watoto wao, wanalipa hela, lakini watoto wao wanafundishwa namna ya kutumia kompyuta ili waweze kuoperate computers wakifanya games na kadhalika na kadhalika. Mimi nilikuwa mwanafunzi pale, ndio nilikuwa nasoma kompyuta, na nilichagua siku ya Jumamosi kwa sababu ya kazi ambazo nilizokuwa nazo. Nilikuwa nafanya biashara wakati huo. Kwa hiyo Jumamosi ilikuwa ni siku ambayo kwangu ninakuwa nimetulia, na nikaona kwamba pale panakuwa pametulia kwa sababu ni siku ya watoto. Kwa hiyo nikiwa pale wakati mimi nasoma, ndio nikaanza, Roho wa Mungu akaanza kusema na mimi. Akasema hichi kitu ninachokiona hapa sasa, huo ni mwaka wa 2010 na kama sio 13, no, sio 13, ngoja, 1913, 14 hapo, sio 2000, 1900, yani 19 hapo hivyo. Ameni, miaka kama 20 nayo imepita sasa. Akanambia hii kitu unaiona sasa watoto wanafundishwa hapa inakuja kuaffect maisha yao miaka 20 inakuja. Alisema miaka 10, sio alisema miaka 20. Akasema baada ya miaka hiyo kuna uharibifu mkubwa sana ambao ndio umelengwa, ambao sasa ndio mbegu inapandwa. Sasa mimi wakati sielewi, si hatujui mambo ya kompyuta mwenyewe, kwanza sijui kompyuta, sielewi ndani ya kompyuta kuna nini, sijui ni vitu gani. Sasa nikawa sijui, sikumuelewa Mungu anasema nini. Basi nikaacha ikapita ikaenda. Lakini baadaye kama kuna kitu ambacho kimekuja kuharibu generation ya sasa ni kompyuta. Kwa sababu sasa hauwezi kumcontrol mtoto kwenye kitu kinaitwa smartphone ama kwenye kitu kinaitwa kompyuta. Kwa sababu ndani ya kompyuta kuna ulimwengu. Unaweza ukamzuia mtoto asisafiri kwenda Kenya, lakini ataipata Kenya ndani ya simu yake. Unaweza ukamzuia mtoto asiende Ulaya, lakini atapata mambo ya Ulaya ndani ya simu yake. Unaweza kumzuia mtoto asiende film huko kwenye kulipa pesa kwenye nini, theater kwenda kuangalia sinema, lakini ataipata sinema ndani ya simu yake. Matusi yote unaweza ukamzuia asiende mahali popote kukutana na vitu vyovyote, lakini atavipata kwenye mkono wake, kwenye simu aliyoshika ama kwenye kompyuta ambayo inatumika kwa ajili ya kazi. Wanaweza kuwa ndio watoto wanatumia kwa ajili ya elimu, lakini ndio imejenga uharibifu kwa watoto. Leo hii watoto wadogo wanajua mambo makubwa na mengi na mabaya ambayo yameharibu system ile circulation, ile ule mzunguko wa kimaisha wa watoto ulishaharibiwa. Na ulishaharibiwa kwa sababu ulishakamatwa kwenye mikono ya shetani. Sasa wakati shetani alipokuwa anapanda hilo, hakuna mzazi alielewa. Wao walijua wanapeleka watoto wao ili waende wakasome, wafunguke ufahamu. Lakini sasa kumbe walikuwa wanawapeleka kwenye uharibifu. Mimi sijasema wamefanya makosa katika kuwapeleka wale. Nataka kuzungumza ufalme wa shetani unavyotenda kazi. Na hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kutoa kama mfano kwamba shetani huwa hakurupuki. Kumbuka mambo aliyafanya. Sasa huku ni Afrika, ni Tanzania. Na kitu chochote ambacho kinakuja Tanzania, kumbuka Kenya kilishakuja na nchi zingine, Zambia, wapi kilishakuja. Kwa sababu zile ni nchi ambazo zinatembea na teknoloji kwa wepesi zaidi kuliko sisi. Na sasa kama kwetu ndio imekuja sasa ni karibu miaka 20 sasa, na hayo ndio yanayotokea sasa hivi. Ina maana kwamba watoto sasa hawa ambao wanaozaliwa sasa ndio wamekuwa ndio target wanaoshikwa sasa na shetani. Kwa Ulaya, ukienda Ulaya, ukienda Marekani, walishakamatwa siku nyingi. Yaani ni uharibifu mtupu ambao unaofanyika kule. Watoto ndio maana tena sheria zao zipo kwamba mtoto akifika miaka fulani anaweza kawa na uhuru fulani. Wanafanya vitu vya ajabu, vitu vya ajabu. Ukienda huko ndio utaweza kujua. Yaani unafika mahali unasema kwamba kulea mtoto Ulaya ni afadhali mtoto alelewe Tanzania. Ni afadhali kwa sababu utabaki na mtoto. Lakini mtoto anayelelewa Ulaya ni kwamba huna mtoto. Kwa sababu mtoto anafundishwa namna gani akamshtaki mzazi wake. Sasa Tanzania nani anaweza kwenda kumshtaki mzazi wake? Lakini kule anafundishwa na ni iko kwenye syllabus ya shule. Kwa maana yake ni kwamba ni system Kwa sababu walianza kutengeneza uhuru fulani kwa watoto katika miaka hiyo. Baada ya watoto kupokea ule uhuru, ndio sasa akaja kutengeneza namna ya kudhibiti wazazi wasiwazuie watoto kwenye uhuru huo, ili aweze kuwatumia wale watoto anavyotaka. Kwa hiyo sasa wazazi wanaweza, mtoto wa miaka miwili mitatu, mtoto mdogo kama huyu, ili mradi anajua kusema, anaweza kwenda akamshtaki mzazi wake polisi, na mzazi akaja ama akamshtaki kule kwenye social welfare, ustawi wa jamii, na mzazi akaja akasombwa na akapelekwa mahakamani na akanyang'anywa mtoto, na mtoto akaenda akalelewa kule kwenye ustawi wa jamii. Tanzania na kitu kama hicho kinaweza kufanyika. Sasa unaweza ukaona kwamba huo ni uharibifu ambao ulipandwa miaka kadhaa iliyopita, ambaye sasa unaingia kwenye, na itafika Tanzania, itafika tu. Sema kwamba kwa sababu sisi tunakuwa wa mwisho, lakini itafika. Sasa hivi tumeshaanza kwamba mtoto asipoenda shule mzazi unashtakiwa. Hiyo tunaona tunasaidia watoto, lakini ndio tunaenda hivyo. Tunaenda. Itafika mahali fulani hiki na hiki isipofanyika mzazi unashtakiwa. Hii isipofanyika mzazi unashtakiwa. Kwa hiyo tayari mzazi anaanza kuondolewa ile mamlaka juu ya mtoto wake aliyemzaa pole pole, pole pole. Mtoto anawekwa wazi. Kwa hiyo kile kifuniko, Biblia imesema katika ile amri ya nne ya Mungu kwamba waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Shetani ametengeneza mazingira kwa watoto kuwaondoa watoto kwenye mwavuli wa wazazi, ili mtoto asimheshimu mzazi. Kwa hiyo sasa yule mtoto anapoacha kumheshimu mzazi, yule mtoto ameondolewa kile kifuniko, yuko kwenye mikono ya adui. Kwa hiyo adui ana uwezo wa kumpeleka anavyotaka na kumfanya aishi anavyotaka. Atampeleka. Ndio maana leo unakuta hata shuleni, hata wapi huko wanafundishwa, iko kwenye syllabus kwamba mtoto ni hiari yake kutaka kuwa mwanamke kama yeye ni mwanamume, kwamba yeye anaweza akadeclare akiwa bado mdogo na akasema kabisa kwamba mimi nahisi kwamba mimi ni mwanamke lakini ni mwanamume, nasikia nina hormones za kike, na serikali ikamsupport kumsaidia kuweza kusimama aishi kama mwanamke na ili awe shoga. Sijui kama mnaelewa nasema nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo unaangalia unaona kwamba haviko kwamba viko hewani, hapana. Ni mbegu ambazo zilipandwa lakini zikiwa zimebebwa na mawakilishi kutoka kule kuzimu. Na sisi kanisa tumekuwa tunachukulia vitu kuwa ni kawaida tu, tukifikiri kwamba vitu viko hewani. Hakuna kitu kiko hewani. Kila kitu ni either. Tumejifunza kuhusu madhabahu mbili, nitasema hapa japo ni ya wanafunzi. Tulijifunza kuhusu madhabahu mbili kwamba hakuna kitu kilishawahi kutendeka hapa duniani na hakuna kitu kinachotendeka hapa duniani kama aidha kipo kwenye madhabahu ya Mungu, kwenye msingi wa madhabahu ya Mungu, ama msingi wa madhabahu ya Shetani. Kwa hiyo chochote ambacho utakiona kinainuka, hata kama unakiona kinainuka leo, ni kwamba kilikuwa kinasubiri majira yake, lakini kiko kwenye msingi fulani. Na huo msingi sasa ndio huo unaokuja mtu anakuwa amejitiisha hapo sasa. Anapoingia katika hayo, anapoyafanya hayo, anakuwa amejiingiza pale na amejipeleka mwenyewe kuwa mfungwa katika system hiyo, ama kwa huyo ambaye ndio mimi sijui nitamwita kiongozi, nitamwita hiyo roho inayosimamia hilo. Lakini all in all, ama yote katika yote, ni ili tu mtu huyu aweze siku ile ya mwisho aweze kuenda jehanamu pamoja na wale atakaowavuta aweze kuwapeleka, yeye akifanyika kama wakala ama mwakilishi. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa kwamba haya ni mambo ambayo sisi kama kanisa tunatakiwa tufungue macho ya ziada, macho ya rohoni na kuweza kuona, ili kuweza kuelewa ni kitu gani kinachoendelea. Tuondoke katika ule mtazamo wa kawaida na kufikiri kwamba ni kwenda kushuhudia mtu aokoke, akisha okoka aje akae kanisani, aje Jumapili kanisani, aje Juma ngapi atoe sadaka. Kuna zaidi ya hapo. Na tusipoweza kufungua macho yetu ya rohoni, ndio tunakuwa na watu ndani ya kanisa ambao hawaeleweki. Ni kwamba hawaeleweki kwa sababu wanakunywa katika vile vikombe. Wanapokunywa katika vile vikombe, ndio ndani ya kanisa hawawezi kukaa katika amri ya Mungu. Hata ukawafanya nini wanakuwa hawashikiki. Hata ukiwafanya nini wanakuwa hawaelewi. Hata ukiwafanya nini wanakuwa hawafundishiki. Hata ukiwafanya nini wanakuwa hawarekebiki, kwa sababu ndani yao kuna mvinyo wa mwanamke kahaba ambaye anawafundisha uasherati, namna ya kuzini na shetani, kwamba wanaunganika na shetani bila wao kujua. Lakini ndani ya kanisa wanaona wananena kwa lugha. Ndani ya kanisa wanaona wanaweza kumwimbia Mungu. Ndani ya kanisa wanaona kwamba wanaweza wakahubiri. Lakini kuhubiri sio issue. Ndio siku zote mimi Jamani, mtumishi sio kuhubiri. Kuhubiri hata mlevi Mungu anaweza kumkamata. Sasa alimkamata punda wa Balaamu akamhubiria Balaamu. Kuhubiri kwa Mungu anaweza kukamata mtu yote akahubiri, lakini kuna zaidi ya hapo. Zaidi ya hapo ni kuutambua ule ulimwengu ambao tunaouishi sisi ndani ya Kristo na ule ulimwengu ambao shetani anaoutumia kwa ajili ya kuweza kututoa sisi ama kuwashikilia watu ambao wanaoshindwa kukaa mbele za Mungu. Sasa kama kanisa tutatakiwa kuhakikisha kwamba tuna macho ya rohoni na tuende extra mile kwa ajili ya kuweza kutambua yale yanayotendeka. Sio lazima umwone mtu ameshaanguka kwenye dhambi ya uzinzi ukamkuta na wasichana amelala naye ama ukasikia alifumaniwa, ama uone kwamba mimba imetokea ndio ujue kwamba huyu mtu ni mzinzi. Hapana, lazima tuwe na macho ya rohoni ya kuweza kuona kabla uharibifu haujafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kumzuia shetani asiendelee kuwashikilia watu kupitia zile roho ambazo anaziachilia ili watu waweze kunywa katika vikombe hivyo. Sasa leo sitataka kuangalia kikombe chengine, ni cha huyu tu mwasherati kwa sababu ya muda. Katika maisha yetu ya kiroho, Biblia inaposema katika ile Warumi, naipenda sana hiyo sura ya 12, kwamba msiifatishe namna ya dunia hii, mstari ule wa kwanza na wa pili. Mahali pale anakuwa amebase katika kuzuia katika kufuatisha namna ya dunia hii, kuna maana ya kupenya na kwenda kunywa katika mivinyo ya hizo roho za adui shetani. Wewe utajua kwamba unanyweshwa nini na katika lipi, lakini katika mambo mengi ambayo tunaweza kuwa tunayafanya ni mambo ambayo yanatuingiza katika vifungo ambavyo tunajikuta tunaingia Babeli. Ndio maana huyu anaitwa mwanamke kahaba wa Babeli. Babeli ni uhamishoni. Babeli ni mahali ambapo sio kwako. Kwa hiyo mimi ambaye niliokoka, ninapojikuta mahali ambapo sio kwangu, kwa maana kwamba nashindwa kufanya kile ninachotakiwa kufanya kwa ajili ya Mungu, na nashindwa kukifanya kwa sababu siko mahali ninapotakiwa kukifanyia. Sijui ni leo ama ni jana tuliangalia ile Zaburi 137, wale taifa la Israeli ambayo walifika mahali wakaambiwa tuimbieni wimbo, kwa sababu inafika mahali shetani anakutengenezea mzaha, tuimbie wimbo, imba kama ulivyokuwa unaimba, tuimbie wimbo wa kule Sayuni. Na wanasema tutawezaje na vinubi tumeshatundika, tuko uhamishoni hapa, hatuwezi kuimba kwa sababu hii ndio hali ambayo iliyoko sasa. Leo tafuta nani anayeweza kusimama na akaweza kusimamisha ibada katika roho na kweli. Ni wa kutafuta. Wameenda wapi? Na leo kanisa limejaa kila mahali. Wameenda wapi? Na watumishi wako kila mahali. Ni kwa sababu baadhi yetu wengi tunakunywa katika mivinyo hiyo, na tunapokunywa katika mivinyo hiyo ndio tunafika mahali shetani anaanza kutufanyia mzaha. Wewe Emmanuel, tuimbie basi kutoka kwenye kile, tuimbie wimbo wa Sayuni. Akisema tuimbie wimbo wa Sayuni, Sayuni ni wapi? Ni kwenye mlima mtakatifu. Obadia anasema Sayuni ni kwenye mlima mtakatifu. Sasa tuimbie ama abudu katika roho na kweli. Hauwezi, hatuwezi. Tunabaki kuabudu kwa midomo, lakini hatuna uwezo wa kupanda katika mlima ulio mtakatifu, kwa sababu ndani yetu tuna vileo, tuna vinywaji ambao vinaendelea kutuwekea ulevi unaotuondolea ile soberness. Ule sasa soberness ni nini? Yaani ile utimamu wangu. Mlevi ni mlevi, sober ni mtu ambaye hajalewa. Kwa hiyo mtu ambaye kuniondolea, yani niweze kurudi katika ule ufahamu wa kuniwezesha mimi kufanya kama inavyotakiwa. Sasa na turudi sasa kanisa ili tuweze kufanya kama tunavyotakiwa kufanya. Na turudi sasa kanisa tuweze kuimba katika roho na kweli. Si Yesu alisema waabuduo halisi wataabudu katika roho na kweli, sio katika sauti, katika roho na kweli. Kwa hiyo ukitakiwa kuimba wimbo wa Sayuni, ukutwe huko Sayuni, uwe mahali patakatifu ambapo uweze katika mlima huo mtakatifu ndipo uweze sasa kuimba, kumwimbia Bwana wimbo ambao Achilia utukufu wake. Lakini kama tunakunywa vile vileo ama vile vinywaji kutoka katika zile roho za makahaba ambao ni wawakala wa adui shetani, zile roho chafu ambazo zimesimamishwa kule kuzimu kama mawakala, wakiwa wamesimamia vitu vyao. Wakala wa uzinzi yupo, wakala sijui wa mpunyeto masturbation yupo, wakala wa wizi yupo, wakala wa usengenyaji yupo, wakala wa chuki yupo, wakala wa dharau yupo. Wamejaa, wako wengi. Na ninapokuwa nimejishikamanisha na wakala mmojawapo, siwezi kupanda katika mlima Sayuni. Lakini sasa kama kanisa, na tuelewe kwamba kuna hicho, ili basi tuweze kukubali kukaa chini na kufundishika, turudi Sayuni, turudi mlima Sayuni. Zaburi 24 anasema, ni nani atakayeweza kupanda katika kilima chako kitakatifu? Anasema ni yeye aliye na mikono misafi na moyo ulio mweupe. Moyo ulio mweupe ni moyo ambao hauna mawaa, makunyanzi, makorokoro. Mikono iliyo misafi ni mikono ambayo isiyoshika ama isiyoshikamana na chochote kinachotokana na adui. Huyo ndio mwenye uwezo wa kuweza kupanda katika mlima ulio mtakatifu. Kanisa, turudi Sayuni. Tuondoke kwenye bla bla nyingi. Tuondoke kwenye mambo ambayo tunaona kwamba ni ya kawaida. Siku zote mimi nasema haijalishi watu wote wakienda hivi, ili mradi nimemwona Yesu yuko huko, nitabaki huku peke yangu. Lakini kanisa, na turudi Sayuni. Tuondoke kwenye hivyo vitochi tunavyokunywa kunywa kidogo kidogo. Leo unakunywa kidogo, kesho unakunywa kidogo, mwezi ujao unakunywa kidogo, unalewa polepole. Na unavyoendelea kulewa, kuna siku utaanguka chini na utalala usingizi. Ndiposa watakuja kuiba dhamana uliopewa na Mungu. Wakiiba dhamana uliopewa na Mungu, itakugharimu kusimama tena. Lakini kanisa, na turudi tukae Sayuni. Na nimalize kwa kusema haya. Kanisa, turudi kukaa Sayuni. Tusiokoke alafu tukabakia kuwa mashabiki. Tuokoke ama tukae ndani ya kanisa tukiwa wanafunzi waliokubali kukaa chini mbele zake Kristo Yesu na kufundishwa, na si kufundishwa tu, na tukubali kufundishika, ili tutakapokubali kufundishika tuweze kupanda ule mlima na kuabudu katika roho na kweli na kukaa katika neema ile ambayo Bwana ameiachia kwa ajili ya kanisa.